Hello, what's up family? Hopes mko poa na mimi niko poa. By the way, today I have an update. So it's about the loyalty test na the thing yenye ilihapenia jana. So like I was nilikuwa nimeumizwa kidogo, so I went and reported the thing to the police station, wakafanya the investigation. So the weapon that was used to beat me iliweza kupatikana mahali ilikuwa imewekwa. So they were trying to do the kuangalia hizo vitu wajue venye kulienda. So fortunately that weapon ilipatikana penye ilikuwa imefichwa, na the police told me that the investigation itaendelea na watajua like whoever did it ni nani. So the weapon actually ilipatikana place I stay, na that investigation bado inaendelea na watajua the whoever did it. So guys, actually nilikuwa naambia like the uchunguzi inaendelea for now, like kujua whoever did it ni nani na wajue kunaendaje. Na actually nilienda hospitali venye nimewambia, I was given some medics kidogo, nikapewa ni ya kujipaka na some painkillers. So actually mkiangalia sahi I'm doing better off na I'm improving guys, na niko poa. So actually hapo kwa comments kuna wenye wamekuja kwa comments, kwa inbox, na watu wamekuja kuniwishia quick recovery. Nasema tu thanks tu sana mazee, nashukuru. Na kuna wale wanasema like leave this thing, achana loyalty test nini nini. So actually this is the thing that I do. So unajua ku leave it, it will take a time. Siwezi amka like once hivi niseme let me leave this thing iishe, hapana. Kule tu gradually tu mdogo mdogo, na there's a follow up inaendelea ya msee fulani alikuwa anaitwa Don na demu wake ambao waliachana. So actually nikiacha hanging itakuwa a better thing. So nikiacha hanging haitakuwa a better thing. So it's better like nafuatilia kidogo kidogo, najua on how it's happening na kila kitu na venye kunaenda. But from the place I was staying, I'm planning kuhama kutoka huko, nitoka huko naenda another place juu wasee wakinivamia hivyo. By the way, actually guys, kuna wenye wamekuwa wakiuliza like hao wasee waliingiaje. That day sikuwa nimefunga mlango, nilikuwa nimeacha mlango wazi na I was alone. So actually nisikia mtu akibisha na sikuenda kufungua. Then the other thing, wakakuja kama mengi kwa wameingia. So hapo ndo nilivamia, like nikaona life is better than kuanza kung'ang'ana na watu. By the way, the best thing ukipatana na wezi, ukipatana na wao place mbaya ama nini nini, don't ever try to oppose them ama kujaribu kupigana na wao. No, it's not a good thing. So that's why nilicheza chini, nikaona kama like it's that way, wacha nicheze chini nyamaze, na kuanza kupigana na wao it's like a deal ya kujiumiza na kufanya nini nini. Yeah, so I played cool, ikaisha hivyo, wakabeba cha walibeba. So niliacha wakabeba cha walibeba, they picked my laptop nilikuwa natumia kwa editing, wakaenda nayo and some stuffs na some phones zenye zilikuwa hapo wakachukua, but fortunately yenye nilikuwa nayo hawakufika kuipata place nilikuwa nimeweka. Hata kama nilikuwa naitumia, they didn't find it, like ilikuwa place different. So yenye walipata nayo ni yenye situmiangi na walienda nayo na other phone, but the laptop nao walifika kwenda nayo. I've tried to track like I make through by the police, wakasema nichukua OB, wakasema it's okay, usikuwe na worries, everything itakuwa poa. So naendelea kufuatilia nijue ni aje. So guys, meanwhile remember to subscribe to my YouTube channel. Ukisonga mbele, fika at Levyne TV, guza subscribe button hapo, guza like, share. Alafu by the way kuna episodes zinaendelea za loyalty test za dem fulani alikosana na boy wake. Pia mnaweza endelea hapo na mlike, mshare na muangalie. Yeah, so that tukimove tuna move vifiti. So kama hujawatch guys, go watch, like, comment, so ndo tujue venye kunaenda. So guys, remember to subscribe, endelea kulike, share hapo video zimepitia pitia pia. Your support is very very helpful. Na kwa wenye walijulia hali nasema thanks for now, naendelea poa. Unaweza angalia sasa sijavimba that much. That last time nilikuwa nimevimba sana, but for now I'm good na endelea kurecover. Yeah, so but meanwhile endelea kusubscribe to my YouTube channel, endelea kulike, share, comment na kila kitu. Alafu nitashukuru. Thank you. So kwa CCTV kuna wenye maybe hawakufika kuwatch, I'm going to put it there so that you can watch it, uangalie venye kulienda na ujue venye kunaenda na you can give your thoughts about it. Yeah, thank you. So guys, mkiangalia hapo, I was like sitting mimi nikifanya vitu zangu, then mtu akabisha na akaingia. So they try like kuniambia like lala chini, lala chini, then I was like hey, kulala chini tena nini juu I was so so confused like what's happening. So that guy with red, kind of like it was like a person Mwenye maybe namjua ama nini, juu alikuwa amejicover everything. I tried to recognize, but that moment juu ya panic I was unable to recognize him. But he seemed to be that familiar, but ile sikujua. So the guy alikuwa na that ni yenye ameshikilia kwa mkono, that the thing yenye imekuwa recovered mahali tumeipata ikiwa hapo. Na we've tried kuiangalia, like wata try kudust kuangalia the fingerprints and the things juu I reported it, but we ain't sure like kama it was the one like last time there kuna yenye Don alikuwa amebeba, so we ain't that sure kama ni hiyo, but it seemed like the same juu kuangalia this video na the first video yenye ilifanyisha Don ilikuwa inafaa like inakaa like ni kama zinafanana. Yeah, so the guy was holding a thing like a pistol. I was not sure like kama ilikuwa pistol ama ilikuwa nini, juu I had none of the time kuangalia. Na the guy uliona yeye, the thing alikuwa ya kwanza ni kuchukua that bag. That bag ilikuwa imebeba my special equipments, na pia alichukua pia the laptop yenye nilikuwa nimeweka chini ya meza, meaning like it was the guy mwenye alikuwa anajua what was happening. So this guy mwingine, yeye kazi yake ilikuwa like ni kuni hold, like nisikuwe able kufanya anything inaweza fanya like washikwe ama wafanye kitu kingine. So the guy was trying to hold me, kunigonga, vitu kama hizo, but sikuwa na try like kuresist. Unajua ukitry kuresist ndio wanaona like this guy like ana resist, so wanamgonga the way yenye ataweza kuresist. So mimi, okay, kuna ile huwezi nyamaza, lakini I was not trying like to fight back. I was avoiding that. I was avoiding that. So actually this video was recorded by my CCTV. Kuna CCTV nakuanga nimeweka kwa ukuta kadogo, ni ya homemade, like ni ya nyumba tu, kale kadogo ka nyumba. So nilikuwa nimeweka hapo, so they were not able kujua juu haikai CCTV. It is a like a bulb, ni ka bulb tu lakini kako na CCTV. So nilikuwa nimemount kwa ukuta so that like anything ikifanyika kwa nyumba I'll be able kujua nini kinaendelea. So at the moment wakiendelea kufanya hivyo, hawakuwa wanajua anything, na I have never told anyone like kuna ka CCTV nakuanga nimeweka hapo kwa ukuta. So actually they tried kuniharass nini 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 nini, kuna kitu kingine sijui pesa nini nini. I was like, no, mimi sina pesa, kama ni pesa mimi sikai kwa nyumba ama kitu kingine, na for now niko chini, sina do yoyote. So they were like, toa, uko nayo, tunajua uko. Nawaambia like me for real sina hizo do. So that guy, yeah, like intention yake ilikuwa like ni kuforce, naona ile kuforce like kutoa, Kutoa anything. So actually I was not able kujua the intentions zilikuwa zipi, sikuwa able kujua intentions zao zilikuwa zipi. As you can see, this guy with red, he seems so familiar, but he covered the face. Huyu mwingine naye sikuwa namjua kabisa, sikumjua hata kidogo, cause hayuko familiar, sijai muona mahali popote. They were like, lala chini, lala chini. So I was so confused, guys, like nilikuwa nashindwa what to do next. Nilikuwa nashindwa kabisa nitafanya nini hapa, what will I do? So this guy aliamua kutoa the TV, but akapata iko mounted and that inge take time. So sijui alifikiria nini akaachana nayo, ama sijui nini aliangalia ama nini nini akaachana nayo, and then wakareturn kwangu like kutoa kila kitu. So you can see this guy jaribu kunigonga na hicho kitu kwa nini, the chupa alinigonga nayo kwa kichwa. Like I tried kumwambia why are they doing this, na akanigonga. So this guy was about to hit me with a chair, but kaacha tu. So wakaamua asongeze kiti akae chini so that naniulizia maswali. So this guy was about pesa umeweka wapi, pesa umeweka wapi? I was trying kumwambia mimi for real pesa sijui penye ziko. Huyu mwingine anamwambia ako nazo, alikuwa nazo, ako nazo. So I was like, ako nazo, ako nazo how? Anajua aje like ako nazo ama nini? Mimi sikuwa na pesa.
So like I was trying kuona like this is an inside job, juu maybe huyu msee ashaniona maybe na pesa fulani zenye anadhani bado niko nazo na mimi sina. So he was like ako nazo, ako nazo. Akajaribu kuangalia the bag. So unaona alikuwa anajaribu kunigonga nayo. I was like mimi sina pesa for real, sina do, sina do. Guys, the other thing ningependa kuambia, like if this situation happen kwako, umevamiwa na wezi, kindly usijaribu kunini kuresist ama kufanya nini, no, usijaribu. We just calm down peke yako, angalia chenye wanafanya, just calm to be friendly. Ukijaribu kuwa like unafanya nini, sasa mtu kama angenigonga na hiyo kitu na force yake yote kwa kichwa, ingekuwaje? And it happened like these guys maybe they were not murderers, juu hakunigonga ile sana kuhit kabisa kabisa kabisa, hapana, ilikuwa tu kuniguzaguza niogope, sijui niogope ama nifanye nini. So inge happen watu like ningekuwa najaribu kuresist, maybe msee angekuwa na hasira na angenigonga kwa kichwa ama nini, na maybe msee alikuwa amebeba pistol, maybe kata kunishoot angenishoot, lakini so I try to stay calm, kujifanya chini, though they were trying kuniharass, kuni nini nini, wewe kijana uko na ujinga, upuzi, sijui nini nini nini. So sikuwa na resist, I tried. So kuna wasee wamekuja kuniambia like ungejaribu kutry kuresist nini nini, hapana guys, that's not an option. If this thing happens to you, don't try to oppose it ama kutry kupigana na wasee like sijui nini nini. Actually they were two, they were two, so handling them wakiwa wawili na wewe ni mmoja, it's a very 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 impossible thing. Na ita happen, wewe ndio utaumia, wewe peke yako ndio utaumia. So guys, hapo ukiona they were trying kunigonga, kuniweka kwa bed, kunigonga nini, nitoe pesa. This guy yeye red, yeye alikuwa anatry the best of him kunigonga kabisa like nitoe, but mimi nikamwambia for real I don't have money, na ningekuwa nayo ningewapea. So this guy unaona alinigonga. So actually sijajua their intentions ilikuwa gani, intentions zao sijajua like the intention, the main intention ilikuwa gani. So guys, I tried like kujificha hapo, but they didn't give me a chance au kunipatia that chance like nijificha ama nini nini, nope. So actually guys, this is a voice over. Nimeamua like niwaelezee what happened through a voice over, hata kama bedhi kuna background noise, niko nje. So that's why nimeamua kuwaambia on what happened hapa. Maybe you can have a clue. Amjue ni aje. Juu kuna nimeona like this is a CCTV, CCTV ilikuwa silent. Haikuwa na any noise. I wish ingekuwa na noise, I could be able to recognize the person, but najua sauti ya mwenye alikuwa anaongea, najua sauti zao. So nikipata person niambie like ni huyu, I'll be able to recognize alikuwa yeye. So actually nimerudia hiki kitu juu watu wameniuliza maswali mengi, so that's why nimeweka voice over hapa kutoka juu so that naweza waelezea this particular time hii ndio kilikuwa kinafanyika nini nini and this was happening, kulienda vipi. So actually these guys walikuwa wanataka like kunigive up, nikijaribu kuhepa hapo the like they didn't give me a chance. Huyu msee yeye alikuwa ananigonga, the main point yake ilikuwa tu ni kunigonga. I don't know the reason as to why he was doing that. I don't know the reason alikuwa anafanya hivyo. And that thing yenye ilifail hapo ni kama ile kitu yenye inakuanga inabeba bullets kwa pistol. Sijui ili happen vipi ikafail. I think niliona ni kama ni hiyo, but I'm not that sure. So they took the bag, wakaangalia ndani ya bag kama nimeweka pesa hapo. Wakachukua other stuff zilikuwa hapo, wakachukua wakaweka ndani, wakachukua wakaziweka ndani. So and they picked it na wakaanza kutoka. Actually the laptop ilikuwa in the other bag, so nashindwa how did that even happen. Mtu ajua naekanga laptop huku chini ya meza, then abebe bag plus the laptop ikiwa huko, then aende nao. So they told me nilale chini.
Like nisitry ku make any movement, nilale chini, kaa chini. So this guy actually, mkiangalia hapo kwa mkono amebeba that laptop. So that's how it happened, guys. Na the thing is I'm good. Sikuumia sana, ni mgongo tu ya nini. Hata kama kuna maumivu kwa mwili is not that much. Ilikuwa inaonekana ni hiyo ya hapo kwa mdomo, lakini nilienda hospitali nikaweza kutibiwa. And for now I'm doing good, guys. So thank you. Remember to subscribe, like and share.